Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika majira haya ya Kwaresma, na neno linalotuongoza linapatikana kutoka Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 20. Ninasoma: Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua ya kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Neno la Mungu. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tumebakiza Jumapili 5 kuingia katika sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo bado tumo katika majira ya Kwaresma, majira ya kutafakari na kujitathmini mwenendo wetu na misimamo yetu katika ufuasi wetu, tukimtazama Bwana Yesu anayepita njia ya msalaba. Na leo tunaelekezwa kuikumbuka neema yetu. Juma hili tunakumbushwa, na ni juma lililotengwa maalum kwa ajili ya kuungana na watu wote wenye mapenzi mema kuukataa ukatili katika jamii. Masomo yaliyopangwa hili la Injili ya kutoka Marko sura ya 6 na lile la Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 12 yanaonyesha wazi vitendo vya ukatili. Matendo ya Mitume inatueleza Wayahudi walimpeleka Paulo kwa liwali aliyeitwa Galio, wakamshtaki kwa kosa la kuvuta watu wamwamini Mungu na kumwabudu. Galio akawakatalia kwa kusema haoni kosa hilo. Nao Wayahudi wakamkamata mkuu wa sinagogi aitwaye Sostenes, wakampiga sana mbele ya Galio, na Galio hakufanya kitu. Ajabu, aliyeshtakiwa yani Paulo hakupigwa, akapigwa mwingine. Lakini pili, Galio alionekana kumtetea Paulo kwamba aoni kosa lake, hakusema lolote juu ya kupigwa kwa Sostenes. Huu ni ukatili. Kwanza, kushtaki watu kwa mambo ya imani na mambo ya uongo ni ukatili. Lakini pili, upendeleo ni ukatili. Kushuhudia mtu anaonewa ukakaa kimya ni ukatili. Kimya dhidi ya dhuluma ni ukatili. Inawezekana sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwamba wewe uibi, usemi uongo, wala huzini, hujaua mtu yeyote, lakini unakaa kimya unapoona ukatili ukifanyika katika jamii. Wewe ni mkatili kuliko hata yule anayetenda ukatili huo. Tunaalikwa kuungana kupaza sauti ili kukomesha ukatili katika jamii. Lakini somo nililosoma linamhusu Herode na Yohana Mbatizaji. Mfalme Herode alifiwa na mdogo wake aitwaye Filipo. Herode Akamwoa mjane wa Filipo aitwaye Herodia. Nabii Yohana Mbatizaji akatoa unabii akimwambia Mfalme Herode kuwa ametenda dhambi kumwoa mjane wa nduguye, yani Herodia. Sheria na Torati ya Kiyahudi katika kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 16 inakataza mtu mme kumwoa mjane aliyeachwa na mdogo wake. Kumsema mfalme juu ya dhambi hiyo siyo jambo rahisi. Mfalme atakuchukia na mkewe atakuchukia na watu watakuchukia kwa sababu umekosa ufalme, umekosa utii, umekosa heshima mbele ya mfalme. Mara nyingi tunakumbushwa kutii kila mamlaka itokayo kwa Mungu. Kwa hiyo hata mfalme anayezini au mfalme aliyemwoa mke wa mdogo wake, tunaangalizwa kukaa kimya, tusimuudhi mfalme. Lakini Herode hakukaa kimya, alimwambia mfalme. Yohana Mbatizaji akamwambia mfalme Herode juu ya dhambi hiyo. Herode akamweka ndani Yohana Mbatizaji, akakaa humo. Herodia akawa anatafuta fursa ya kumuua Yohana Mbatizaji, maana akitoka gerezani ataendelea kuhubiri juu ya jambo hili. Ndipo ikafika siku ya sherehe, waheshimiwa, michezo na mtoto akacheza vizuri. Ahadi ya Herode kwa mtoto na kiapo kwamba atampatia chochote anachotaka. Herodia akachukua hiyo nafasi, akamchagulia mtoto wake, akamwambia amwambie baba yake ampe zawadi ya kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji akauawa kikatili kwa kukatwa kichwa chake. Nani alimuua Yohana? Labda swali hili ni muhimu sana. Je, alijiua mwenyewe kwa kung'ang'ania kusema ukweli? Je, ni Herode aliyemkamata ndiye amemuua? Je, Herode aliyemwoa mjane ndiye amesababisha kifo cha Yohana Mbatizaji? Je, ni Herode aliyeweka kiapo cha kutoa zawadi kwa mtoto aliyecheza vizuri? Au ni Herodia aliyekubali kuolewa na Herode? Au Yohana Mbatizaji ameuawa na mtoto aliyecheza vizuri? Au mtoto aliyeshindwa kuchagua zawadi akampelekea mama yake amchagulie ndiye amemuua Yohana Mbatizaji? Labda ni Herodia aliyemchagulia mtoto apendekeze kichwa cha Yohana Mbatizaji. Shetani anawatumia wanadamu katika kutekeleza ukatili. Ukatili uko wapi katika somo hili? Je, ukatili ni kumwoa mjane kinyume na sheria za Wayahudi? Ni sheria zipi kwetu zinawafanya wajane wafanyiwe ukatili katika jamii yetu? Je, ukatili ni wa kumkamata na hatimaye kumkata kichwa Yohana Mbatizaji ambaye ameamua kusema ukweli juu ya sheria? Je, huu ukatili dhidi ya Yohana Mbatizaji ni ukatili dhidi ya ukweli au ni ukatili juu ya mtu? Je, inawezekana kumuua mkweli na tukauua ukweli? Somo hili lina mafundisho mengi tunapokumbuka juma hili la kutokomeza ukatili katika jamii. Ndugu zangu wapendwa, wasikilizaji na watazamaji, jamii yetu imejaa ukatili wa aina mbalimbali.
Ukatili huo haubagui, maana umo mioyoni mwetu. Hata ndani ya kanisa ukatili umo. Tunaalikwa kuungana kuukataa ukatili wa kila aina. Tumwombe Mungu aturehemu ili tutambue aina zote za ukatili na tuukatae. Ukatili mwingi unafanyika mioyoni na sirini, lakini madhara yake yanaonekana hadharani. Katika Kwaresma hii ninawaalika ndugu zangu wapendwa, tutafakari juu ya nafasi zetu tulizo nazo na tutokomeze ukatili. Ukatili katika kanisa na jamii una sura nyingi. Uko ukatili wa kijinsia, yani mambo anayofanyiwa mtu kwa sababu ya jinsi yake, mwanamke au mwanamume. Kuna ukatili wa kiuchumi, yale mambo unayofanyiwa kwa sababu ya hali yako ya kiuchumi. Kuna ukatili wa kimadaraka, yale mambo unayofanyiwa kwa sababu huna madaraka au kwa sababu mtu anataka kukuonyesha kwamba yeye anayo madaraka juu yako. Na kuna ukatili wa kieneo, vitendo unavyofanyiwa kwa sababu tu unaishi au unatoka eneo fulani la nchi yako. Kuna ukatili wa kiumri, mambo na vitendo unavyofanyiwa kwa sababu ya umri wako mdogo au umri wako mkubwa. Na kuna ukatili wa kimaumbile, vile vitendo unavyofanyiwa kwa sababu tu ya hali yako ya kimaumbile, mwembamba, mnene, mwenye hali ya ulemavu, mfupi au mrefu, unafanyiwa vitendo kwa sababu ya hali yako ya kimaumbile. Tunaalikwa sote kushirikiana pamoja kutokomeza ukatili katika jamii yetu. Na kwa kuwa hii ni Kwaresma, ninawaalika ndugu zangu, jambo hili tuliweke katika tafakuri yetu na tutubu pale ambapo tumeshindwa kupaza sauti kupinga ukatili katika jamii tunayoishi. Na hili ndilo neno la Mungu.